Aina ya tatu ambayo kwamba ni baba aliyokuelimisha dini yako, aliyokufundisha, huyu ni baba wa milele, atabakia duniani ni baba na akhirani atabakia ni baba. Mzazi wako atakuhifadhi kwa kila njia ili usidhurike hapa duniani, lakini mwalimu wako atakimbilia kukufundisha usidhurike duniani na siku ya kiyama usalimike na moto wa Allah tabaraka wa taala. Mwalimu wako atakutengezea dunia yako na atakutengezea dini yako na akhera yako. Na kusudia mwalimu aliyokufundisha dini, sikusudii mwalimu aliyokufundisha biology na methodology na chemistry na physics. La, pamoja na kuwa hawa ndo walimu ambao kwamba wazazi wakiwa mbele yao wananyauka, utafikiri ni kuku amemwagiwa maji. Lakini mwalimu wa madrasa yujulikana wakati mbili, wakati wa kuozesha na wakati wa matanga peke yake ndio atambulika. Kuna walimu, muite fulani atusomee itima, fulani amefariki, na wakati utakuoa ndio utamtambua, lakini baada ya hapo hana faida katika jamii. Ndugu Waislamu, bila shaka sisi nuru yetu ni maulama wetu. Sisi tutaishi kwa mwangaza pindi maulama wako mbele ya macho yetu, lakini pale maulama wetu watafariki, basi tutambue ni alama ya sisi kuangamia. Anaulizwa Muhammad ibn Sirin, ma hiya alamatu halaki nnas, ni ipi alama ya kuangamia watu? Akasema mautu ulamaihim, kufariki kwa wasomi wao. Wasomi wa dini wakifariki, basi hiyo ni alama ya watu kuangamia. Na nasikitika na ni lazima niridhike kwa kuwa lililokuwa limekuwa kwa matakwa ya Allah liwe, na Allah ndo ameridhia liwe, na ni lazima sisi tusubiri na tuvumilie na tusiseme isipokuwa la kumridhisha Allah. Ijumaa ya leo baada aljumaa atasaliwa Sheikh ambao kwamba ni miongoni mwa wasomi wakubwa katika Mombasa hii, bali si Mombasa, hata nchi za Kiarabu ukienda wanampatia heshima Sheikh kama huyo, Sheikh Ahmad Musallam, Allah amrehemu. Kawaida yetu sisi hatutambui thamani ya kitu mpaka pale tutakapopoteza. Kawaida yetu sisi hatutambui mtu mpaka pale atakapoondoka. Sheikh Ahmad Musallam ni miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao kwamba tumewapoteza katika Mombasa hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haisimami kiyama isipokuwa kwa watu waovu, na watu wataanza kuwa waovu pindi watakapokosekana wasomi wenye kuwaelekeza, wenye kuwanasihi, wenye kuambia haya ni maovu acheni, na hili ni zuri kimbilieni. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la taqumu saa hatta yuqbadha alilmu wa takthura az-zalazilu wa tadhhara alfitanu wa yataqaraba az-zaman. Haisimami kiyama mpaka elimu ichukuliwe, ikithirike mitetemeko, idhihirike fitna, zama zikurubiane. Na bila shaka sasa tuko wakati huo. Elimu haichukuliwi kwa kupokonywa aliyokuwa na elimu, la. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an ala 'abdihi walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama. Hakika Allah haichukui elimu kwa kumuondoshea na kuivua ile elimu kwa mtu aliyekuwa na elimu, lakini anaichukua elimu kwa kumfanya afariki yule mwenye elimu. Wakati masahaba radhiallahu anhum wanamzika Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Abbas akamwambia masahaba, idha aradtum an ta'lamu kayfa yudfanu al-ilma, kayfa yudfanu al-ilmu fandhuru ila Zaid ibn Thabit. Mukitaka kujua ni namna gani elimu yazikwa, basi muangalieni Zaid ibn Thabit.
Alibeba elimu ya mirathi nzima yuko nao yeye, bali Mtume mwenyewe kusema a'lamu nnasi bil mirathi Zaid ibn Harith, mtu ambaye kwamba ana elimu zaidi kuhusu mirathi ni Zaid ibn Thabit. Kwa hivyo elimu inachukuliwa kwa kuchukuliwa wale wasomi. Ikithiri pia mitetemeko. Siku za nyuma tuliona palitetemeka tu muda mchache na roho zilienda mbio. Ikithiri pia fitina, fitina ziliyoko tunazozipata kwa maadui wetu wasiokuwa katika dini yetu ni chache kushinda fitina ziliyoko ndani yetu. Na nilikariri na nikasema ya kuwa siku zote mti haukatwi na shoka, isipokuwa pale shoka litakaposaidiwa na mpini ndo shoka lile litaweza kukata mti. Na mpini ni kifaa kilichotoka ndani ya mti. Kwa hivyo sisi maadui wetu wameweza kutupiga kwa sababu sisi tumewasaidia maadui wetu wapate kutupiga. Imedhihirika fitna baina yetu, na fitna mbovu iliyokuwa saa hizi. Zamani ilikuwa makhawarij wakiwaita masahaba ni makafiri. Ali ibn Abi Talib ameitwa kafiri akauawa. Uthman ibn Affan ameitwa kafiri akauawa, na mbele ya macho yake mke wake akakatwa vidole. Aliuawa hawa kuitwa kafiri, na hali ya kuwa ni masahaba wamebashiriwa pepo wakiwa duniani. Na fitna iliyodhihirika saa hii ni watu ambao kwamba hawajui hata kusoma hurufu lihija, kuwa na kinywa kipana, kukosa adabu kwa watu waliowazidi elimu, watu waliowazidi umri. Utampata mtoto mdogo hajafikisha hata miaka 20 ukamwambia usimsikilize fulani, yule amepotea, yule ni hizbi, yule hafai. Ukimwambia yeye njoo unifundishe tu suratul Fatiha, tafsiri yake hajui. Hii ndo fitna iliyokithiri hivi sasa. Sasa wallahi saa hii msiba mkubwa ni kuwa heshima yetu kwa wasomi imepotea. Na Abdullah At-Tustari rahimahullah ta'ala anasema, man arada an yanzura ila majalis al-anbiya falyanzur ila majalis al-ulama. Yoyote anayetaka kuangalia vikao vya mitume vilikuwa vipi, aangalie vikao vya wasomi vikoje. Ni lazima sisi tuwaoneshe heshima wasomi wetu. Usiye muheshimu msomi kwa sababu amekuzidi kwa umri, muheshimu msomi kwa sababu amekuzidi kwa elimu ya dini. Hapa tukusudia elimu ya dini ni kitu bora kushinda vitu vyote. Ndio ukaona Allah tabaraka wa taala miongoni mwa mambo aliyomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ayaombe, alimwambiaje? Waqur rabbi zidni ilma, sema ewe Mola wangu nizidishie elimu. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, lam ya'mur Allahu nabiyahu an yazdada min shay'in illa min talabi al-ilm. Allah hajamwamrisha mtume wake atake ziada ya kitu isipokuwa kutaka ziada ya elimu. Hakumwamrisha atake ziada ya wake, hakumwamrisha atake ziada ya watoto, hakumwamrisha atake ziada ya mali, ambao kwamba sisi sote tuenda mbio kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya mali. Alimwamrisha atake ziada ya elimu, kwa sababu ukiwa na elimu, elimu itakulinda wewe, lakini ukiwa na mali wewe utatakiwa uilinde mali. Ukiwa na elimu ukitoa elimu yazidi, ukiwa na mali ukitoa yapungua. Ukiwa na elimu, pindi utakapoondoka utaondoka na elimu yako, lakini ukiwa na mali, pindi utakapoondoka kila mmoja wapigania namna ya kugawanya mali yako. Ndo Sufyan ibn Uyayna akasema, lam yazal an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazdadu min al-ilmi hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Hakuacha mtume kuongeza elimu yake kila wakati mpaka siku ile alipofariki.